Mama Roselinda Simiyu Atwoli, na mimi nasema mimi ni mama ya Sifuna. Nataka kushukuru sana Mheshimiwa Sifuna anapoongelelea juu ya afya ya kina mama na watoto wanaozaliwa. Mulisikia juzi kwa Senate wakisema kwamba wakati kina mama wanaenda kuzaa, wamama tano sita wanashare kitanda moja. Kuna hospitali ambazo nasari za watoto zimekuwa ni kichinjio ya watoto ambao wanazaliwa. Hata Ministry of Health haina statistics ya watoto wangapi ambao wanakufa. Kila saa sisi tunajua katika matanga, aidha msichana alikufa akienda kuzaa ama yule mtoto aliyezaliwa amekufa. Na sisi tunashukuru, tunasema Sifuna, watu wamekupenda si ati kwa sababu una pesa, wamekupenda because of your integrity, na tunajua hiyo integrity yako itaendelea mbele, Wakenya wakikubali, wakikupigia kura kama president wa Kenya. Na sisi kina mama wa Western tunasema tumebeba mimba ya miezi 9 na tunaenda kuzaa mtoto Sifuna 2027. Ambia wale saa mtoto kufika, ikifika hata uweke mkono, lazima mtoto azaliwe. Asanteni sana na Mungu awabariki.